Tuko live, tunaungana moja kwa moja na Abdul Shatri, producer wa American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV, ambaye ni producer wetu wa vipindi vyetu kutoka katika jiji la Washington DC hapa Marekani. Tunaungana naye katika siku hii ya leo moja kwa moja kutoka katika visiwa vya Zanzibar, katika nchi ya Zanzibar hapo. Abdul Shatri, karibu sana katika kipindi chetu cha leo.
Ya, asante sana Dokta, asante sana kwa kuwa nasi yani, ama kwa hapa pamoja ili kuendeleza na shughuli zetu kama kawaida. Naona upo na unapiga kama kawaida mzee, asante sana na nashukuru kwa kazi ambayo unazofanya nzuri sana, nashukuru sana dokta.
Abdul Shatri, asante sana. Kwanza tu nitoe pole kubwa sana, na naelewa katika maisha hapa duniani tunazaliwa, tunasherekea sikukuu za kuzaliwa na vile vile tupo hapa tu kwa muda mfupi tunapita tu. Pole sana kwa msiba mkubwa ambao umeupata kifamilia wa kuondokewa na mama yako mzazi Abdul Shatri. American Swahili News pamoja na wana DMV wote na wasikilizaji na watu wanatufuatilia katika vipindi vyetu vya siku zote hapa. Kwanza tu ni kushukuru sana kwa kutupatia nafasi katika kipindi hiki kigumu sana kuungana nasi Shatri. Kwanza hali ya hewa iko vipi kwanza kabla tujaendelea katika yale mambo muhimu ambayo tumepanga tuongelee leo kwa kifupi zaidi?
Nafikiri hali ya hewa ni nzuri dokta, na lile joto joto ama vuguvugu la kuanzia Januari, Februari linaondoka na hadi tumekwenda Machi, joto linaanza kupungua katika ile hali ya mfumo wa season kama unavyokwenda. Kwa kweli Mungu ameibariki Tanzania na sehemu kama ya visiwani Zanzibar. Kwa hiyo tunakwenda kama vile seasons zinavyokwenda January, February, March na mzunguko huu wa kawaida ambao Mungu mwenyewe ameupangilia katika mpangilio ambayo ya kuwapa neema waja wake. Kwa kweli tunashukuru sana na hali ya hewa kwa kweli inakwenda katika mfumo ambayo ni tunatiririka sasa hivi kama vile huko South Carolina inakuwa ile mtiririko wa March nafikiri unaanza kupungua kibaridi, na huku Mungu analeta rehema yake kama unavyosema kwamba ni season.
Sasa ndio.
Season tunakwenda na season, kwa hiyo tunakwenda ule ule mfumo wa miaka yote.
Asante sana kwa kutufahamisha hali ya hewa huko katika visiwa vya Zanzibar. Naona kuna mafua ya hapa na pale, hata mimi mwenyewe binafsi hapa mafua yamenikuta kwa sababu ya pollen. Sasa Shatri, najua una shughuli nyingi sana hapo Zanzibar na ni usiku huko, na sisi huku ni kama mida ya saa 10 na dakika 24 hapa East African Standard Time, na nyinyi huko nafikiri ni majira ya usiku kabisa. Sasa Shatri, turudi katika kama tunavyoona bana letu tunavyotembea hapa. Najua umeungana nasi kwa njia ya simu na tumeungana ili tutoe tu shukrani kwa wale wote ambao tumeshirikiana nawe katika kipindi hiki kigumu ambacho umepoteza mama yako mzazi. Shatri, una maneno gani kwa wana DMV na washirika wote ambao wanatufuatilia katika American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV hususan? Una maneno gani ya faraja ya kuwapa na kuwashukuru kwako Abdul Shatri?
Kwanza kitu kimoja ambacho naambie tu kwamba kwanza natanguliza shukurani kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunijalia safari yangu kufika salama mpaka kufikisha ile lengo ambalo Mungu ametujalia na kwamba nimeweza kufika na baraka ilivyoje ama neema ama Mungu ambaye ametujalia kwa kweli. Ninaweza kushukuru kwamba ni jambo kubwa ambalo mpaka unaondoka ama unaokuwa nchi ya nyingine, lakini unaweza kufika nyumbani ukaweza kuuguza wazee na hatimaye kuwafikisha sehemu ambayo inazostahili. Kwa kweli hiyo ni moja ambayo ni kama ni bahati ambayo Mungu amekujalia, na sio kwamba ushujaa wangu ama ujanja ama nini. Hii yote ni mipangilio tu ya Mungu mwenyewe amepanga na upendo sana kwa wazee. Kwa hiyo imeleta faraja. Pili, hiyo ni kwanza ni kumshukuru Mungu kwanza. Jambo la kwanza ni kumshukuru Mungu kwa kuweza kutujalia manake mpaka kufikisha mama sehemu ambayo amestahili. Ameumwa na tulimpenda, lakini kama unafahamu Mungu amempenda zaidi. Na jambo la pili, kuwashukuru tu Watanzania wote.
Anayeongea nasi ni Abdul Shatri.
Kutoka moja kwa moja katika visiwa vya Zanzibar. Tumempoteza kwa sababu ya mawasiliano. Tujaribu kumrudisha tena kuja kuendelea na kutoa shukrani zake. Naona Shatri amerudi tena na nitajaribu kumrudisha hapa. Shatri, kama unanisikia, ulikuwa umepotea kidogo kutokana na mawasiliano. Endelea Abdul Shatri. Naona kwa sababu picha ipo pale, picha ya Abdul Shatri, kama anaweza kuirudisha. Abdul Shatri, karibu tena uendelee kwa pale ulipoishia kuhusiana na kutoa shukran kwa ndugu jamaa na marafiki wote wa Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News. Abdul Shatri, karibu kama unanisikia.
Ya, mi nafikiri nakusikia vizuri, tatizo la mtandao tu kwangu mimi, na kama nilivyosema kwamba jambo la kwanza ni kushukuru Mungu kuweza kutuwezesha sisi ambayo sio bahati ama uwezo wetu sisi, I mean, sio uwezo wetu sisi, ni ile kwamba Mungu tu amepangilia, kwa sababu sisi ni asbabu tu tunapanga, lakini Mungu anapanga zaidi. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia ile tupo hapa tumeguza wazee na tuoneka wazee pale ambapo anapostahili. Unajua hakuna kitu kina faraja kama mtu anajisikia furaha kama mmojawapo katika familia anapoondoka, lakini faraja inakuja zaidi pale ambapo unapopata fursa ya kuweza kumstiri ama kumweka pale, kumuhifadhi sehemu ambapo pale anatarajiwa ama tunamtaraji kumuhifadhi katika makazi yake mema. Hiyo ni moja ambayo nashukuru sana, na mshukuru sana Mwenyezi Mungu na alhamdulillah. Na la pili ni kuwashukuru tu ndugu zetu ambao Watanzania wote ambao wameweza kutupa pole wote waliko kwa ulimwengu mzima. Unaona, tunapa shukurani kwa niaba ya familia, tunatoa shukurani zetu kwa wale wote ambao wametupa pole. Nashukuru sana, na hili ni jambo sio kama ni jambo la kwako wewe, unajua ni jambo la jumla kwa ya jumuiya ama ni la watu wote, kwa sababu kila mmoja limemfika, mwingine halijamfika, lakini kwa ni mtihani. Ni moja katika makuuzi ambayo Mwenyezi Mungu anakuonyesha kwamba bado tupo katika njia ambayo tunastahili, ambayo kila mmoja wetu anastahili kupita. Kwa hiyo ushirikiano ni moja katika ambacho amefarijika sana kuona shukurani zinamiminika sana. Kwa hiyo nashukuru sana, hilo ni jambo ambalo limenifanya sana nijiweke karibu sana na watu, kwa sababu unapopata watu ndipo unaposhirikiana katika mambo ambayo binadamu yanamtokelezea kwa kimaisha, manake mitihani ambayo tunapata. Kwa hiyo mtu ambaye anakusaidia kwenye matatizo ni yule ambaye unashikana naye na kuwa karibu sana na watu. Hicho kitu kimoja ambacho ndugu zangu wa DMV na Watanzania ambao inaishi diaspora, hicho kitu ambacho nimekiona kwa kweli wana upendo. Tukiwa nje, wana diaspora wana upendo sana katika kushirikisha katika kama mmoja yoyote mtu anapata mtihani, basi wanakuwa karibu sana kumsaidia yule ambaye amepata mtihani katika maisha ambayo haya tunayoishi.
Asante sana Abdul Shatri, najua umeongea kwa kirefu sana na huko ni usiku. Ni usiku wa saa ngapi huko katika visiwa vya Zanzibar huko?
Sasa hivi huku ni saa 6:30 usiku, na bado tupo katika heka heka za kuweza
Naona tena amepotea Abdul Shatri. Amesema kwamba Zanzibar sasa hivi ni usiku, mida ya saa 6 usiku na bado wako katika heka heka, na mara tu waliposema tu heka heka na mawasiliano yamekatika. Lakini sisi hapa bado tuko live katika studio zetu za hapa Columbia, South Carolina, na tulikuwa tunataka tu tumalizie kipindi hiki. Tutajaribu tena kujaribu kuwasiliana naye kabla tujamaliza kipindi hiki, ili aweze kuaga wasikilizaji wetu na watazamaji wetu na wale ambao wanatufuatilia katika vipindi vyetu. Huyu tena naona amerudi. Sasa malizia pale pale tu kwamba mko katika heka heka. Endelea Shatri.
ya tupo katika heka heka za kumwombea mama yetu, kwa sababu hakuna kitu kikubwa zaidi kama maombi ama dua kwa mtu ambaye ameondoka, kumwombea mama, baba ama familia ama watoto, kumwombea yule ambaye ametangulia mbele ya haki. Hicho tu ndio nilikuwa nataka kuongea mimi.
Asante sana Shatri kwa maneno magumu na mazito. Najua wote katika familia hapo Zanzibar na vile vile bara, Mko katika kipindi kigumu na wote sisi tutaweka katika maombi yetu na dua zetu ili kuweza kuendelea kuwapatia nguvu katika siku za baadaye. Asante sana Shatri, pumzika na sisi, na bado huku ni jioni na nyinyi huko najua ni usiku, kwa tutaendelea kuwasiliana na tunazidi kukuombeeni wewe pamoja na familia yako ambayo umeiacha hapa katika jiji la hapo Washington DC. Asante sana Shatri kwa kuungana nasi. Neno lako la mwisho Shatri.
Asante sana dokta, kwa kweli ameshukuru sana kwa wale, kama anavyosema kwamba wale wote ambao wameunga hii safari kwa njia moja ama nyingine, ama mahojiano haya ambayo tumefanya kwa kweli ni faraja. Na jambo ambalo la mwisho nitaka kuambia kwamba kama nilivyosema kwamba pointi yangu ni kwamba tujiweke karibu tu, tujaribu kusaidiana kwa hali na mali kwa kitu kama hichi kinachotokea, jaribu kujitokeza na kumsaidia mtu ambaye anapata mitihani kama hii ya kuondokea na familia yake, katika mtu mpendwa katika familia, na tujaribu tu tusiwe na ile kwamba ukiritimba wa itikadi ama kwamba huyu mtu alikuwa haonekani ama hajulikani ama tuseme mtu kaja tu jambo limemfika. Kwa hiyo nikiwa ni kama sisi sote ni binadamu, tunatakiwa tuondoe hizo kiritimba. Mtu yote anayopata na mtihani kama hii, anayejulikana, asiyejulikana, kwa sababu msiba ni kitu ambacho kikubwa sana, na katika ambavyo mtu ambaye asahau na uchungu sana kuondokea katika mtu katika familia yake, awe mtoto, mke, mume. Kwa hiyo tunaposikia misiba kama hii, tunapoona, kwa hiyo afikirie namna gani ataweza kumchangia, kwa sababu hii ni mtihani ambayo kila mmoja itaweza kumfika katika maisha. Kwa hiyo tusiwe ile kwamba huyu hajulikani ama huyu hajashirikisha katika nini. Tusiwe na, unapotoa toa kwa imani ambayo kwa wewe Mungu atakusaidia pale ambapo na utapata matatizo kama ndugu yako aliyopata. Hicho tu Dokta nilikuwa nakiweka wazi.
Asante sana umeone, asante sana Shatri, umeongea maneno mazuri sana ya sisi wana diaspora pamoja na Watanzania wote nyumbani, tuwe kitu kimoja katika kusaidiana katika maisha yetu ya kila siku.
Nashukuru sana.
Asante sana Shatri, pumzika huko na tuendelee kuwasiliana. Karibu tena na najua huko katika shughuli mbalimbali hapo za kumalizia msiba. Tunakutakia afya njema pamoja na kaa salama, na tutaendelea kuwasiliana. Asante sana Shatri kwa kuungana nasi kutoka moja kwa moja katika visiwa vya Zanzibar.
Nashukuru sana Dokta kwa kazi yako nzuri na yote haya yote ndugu yangu, kwa sababu ya kuwa karibu na hizi social media zinatupa mwongozo fulani wa kuweza kufundisha vipindi vya jamii. Na katika moja ambayo Swahili Villa niwaambie, na American Swahili Villa Online TV pamoja na America Swahili News, sisi ni kama podium, ambayo mtu yote atakaribia basi anakaribishwa kutoa maoni yake kama mahojiano ama kitu chochote. Kwa hiyo wasituogope sana, naona waje wajikaribishe na wawe katika part of Villa ambayo ya Swahili pamoja na America Swahili News. Sisi tunasambaza upendo kwa wote bila kujali itikadi ya mtu yoyote. Asante sana Dokta.
Asante sana Shatri, tunashukuru sana kwa kuungana nasi. Karibu tena. Asante Shatri.
Nashukuru sana.
Asante. Kwa hiyo basi tunakamilisha kipindi hiki cha leo kwa wale wote ambao mnatufuatilia, tuendelee tu kupeana upendo kama Abdul Shatir alivyozungumza. Karibuni tena, msisahau kusubscribe, kushare na